Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson amepokea mifuko 610 ya saruji kutoka kwa Maseke Wambura ambaye ni mfanyabiashara wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya upasuaji wa ugonjwa wa moyo na kichwa Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya. Msaada huo umewakilishwa na Deodatus Maseke kwa niaba ya kaka yake ambaye ameguswa kutokana na kutibiwa hospitalini hapo. Mbali ya kupokea msaada huo, Dr. Tulia naye ameahidi kutoa tofali 9,000 zenye thamani ya shilingi milioni 22,500,000.
Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya tofauti sana, na hivyo nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii na watumishi wenzake kwa hatua mbalimbali wanazoendelea kuzichukua kwa ajili ya kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hapa kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Mnafanya kazi kubwa sana na sisi tunawashukuru sana. Maana katika hali ya kawaida nyinyi ni watumishi na ni watumishi kwenye eneo la afya. Kwa hiyo mngeweza tu kuwa mnatoa afya kwa kadri ya vifaa vilivyopo na kwa kadri ya majengo yaliyopo. Lakini tunafahamu upanuzi mkubwa sana umeshafanyika hapa, hata kama unaenda taratibu, lakini mnajitahidi sana. Tunatambua ziko huduma za kibingwa kabisa zinatolewa hapa kwenye ile wodi ya watoto. Tunawashukuru sana, maana yale nayo ni mambo mapya. Tunawapongeza sana sana kwa huduma mnayoitoa, lakini pia kwa juhudi mbalimbali mnazozitoa. Na sisi kwa sababu huwa tunapata huduma hapa, huwa hata kwenye yale mawodi ya zamani mmeshafanya maboresho mengi, tunawapongeza sana. Na pia mmefanya juhudi mbalimbali hata za kutukumbusha sisi viongozi kwenye mambo ambayo hapa hayajakamilika, ili na sisi tuendelee kuyafuatilia. Na hivi karibuni sote tunafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa hapa kwa ajili ya kuzindua matumizi ya kifaa cha MRI. Ni hatua ambazo serikali pia inachukua kuunga mkono juhudi za madaktari hawa ambao wanafanya kazi vizuri, uwezo wanao, na kwa hivyo inabidi waletewe vifaa ili watoe huduma zilizo kamili kwa wananchi wa nyanda za juu kusini, lakini pia nchi za jirani. Hapa kuna wagonjwa wanatoka Malawi, kuna wengine tunawatarajia kutoka Zambia, kwa hiyo tunawatarajia na wengine watatoka Mozambiki, kwa sababu hospitali yetu hii ya rufaa ya kanda sasa ina vifaa bora kabisa vinavyoweza kutoa huduma zilizo kamili. Sasa leo tunapokea mifuko hiyo 610. Tunashukuru sana kwa mchango huo mkubwa ambao utakuomba hapa uje uelezee kaka anafanya biashara gani, ili wananchi wakanunue kwenye hilo duka, maana anatoa mchango. Lakini pia tujue ili tunaohitaji vifaa, maana hapa tuko wengi ambao tunatafuta pesa kwa ajili ya kujenga, si ndio jamani? Unalitafuta lile duka ili ukanunue pale, useme bwana, nilisikia umetoa mchango rufaa, kwa hiyo nimekuja kukuunga mkono, si ndio jamani? Na wafanyabiashara wengine watakao kuja na wenyewe nitawasemea vizuri hivyo hivyo, wasiwe na wasiwasi. Sasa mimi nitoe ahadi, lakini sasa hiyo ahadi itatimizwa taratibu kwa ajili ya kiasi hicho kinachohitajika, na kwa sababu kwa kweli mdau huyu amejisogeza parefu, maana mifuko 610 sio wasiara jamani, ni parefu sana. Kwa hiyo pamoja na hizi shukrani, mimi kama mbunge wa Mbeya mjini kupitia Tulia Trust tutaleta hayo matofali yote yanayohitajika kwa ajili ya kujenga hivyo vyumba vitatu vya upasuaji wa kibingwa. Kwa hiyo tutaleta matofali ya kuanzia, alafu tutaendelea kuleta kadri ujenzi unavyoendelea. Tutakamilisha hayo matofali 9,000 ili kazi hii iweze kukamilika haraka iwezekanavyo. Na kwa hivyo niwaombe sasa wadau wengine, kwa sababu fundi mkuu hapa kwa namna alivyotaja hizo hesabu nimepata picha kwamba kila kitu kina hesabu na madirisha na kila kitu.
Deodatus Maseke anaeleza kilichomsukuma kaka yake kutoa msaada huo.
Mimi nipo hapa kumwakilisha kaka yangu ambaye kidogo angependa sana kushiriki na ambaye aliguswa kwa ajili ya kitu hichi ambacho alikisikia, alipata taarifa kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla ya hospitali. Hivyo akaamua kujitoa ikiwa ni sehemu yake ya shukrani kwa madaktari na hospitali kwa ujumla, kwa kuwa amepata huduma za kiafya kwa muda mrefu katika hospitali hii. Kwa hiyo akaona iwe ni sehemu Yake kutoa shukrani na sadaka katika hospitali hii. Hivyo yeye baada ya kupata taarifa aliona achangie katika ujenzi huo wa vyumba vitatu vya upasuaji, jumla ya mifuko 610 ya simenti wakati ujenzi unaanza. Kwa majina naitwa Deusdedit Maseke. Kaka anaitwa Maseke Wambura. Kwa jina la biashara anatumia kampuni ya Komuge General Traders. Yeye ni mzabuni wa serikali, kwa maana anatoa huduma za kuuzia taasisi serikali na taasisi binafsi vifaa mbalimbali na kutoa huduma. Anajihusisha kutoa huduma katika sekta ya chakula na vinywaji, vifaa vya ujenzi, vifaa vya jikoni, gesi, vifaa vya electronics. Hivyo ndizo shughuli zake, na ofisi ipo mkata ya Sisimba, mtaa wa TANESCO, mtaa wa Soko Kuu, karibu na ofisi za National Housing au karibu na ofisi za CAG.
Awali, mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya Dr. Godlove Mbwanji amesema endapo vyumba hivyo vitakamilika vitasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa wa mikoa ya nyanda za juu na nje ya nchi hususan za kusini mwa Afrika.
Historia ya hospitali hii ni hospitali ambayo ilikuwa ni ya mkoa, lakini ilipopandishwa hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya kanda, miundombinu yake ni ile ile iliyorithiwa kutoka iliyokuwa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tumekuwa na kazi hapa ya kutoa huduma, lakini pia kuendelea na ujenzi kila wakati ili kuweza kuwa na huduma sasa zinazoendana na hadhi ya hospitali ya rufaa ya kanda. Na kwa sababu hiyo, hii habari ya upasuaji wa moyo pamoja ubongo na mishipa ya fahamu ni huduma ambazo hapo awali zimekuwa zikipatikana Dar es Salaam. Kwa mfano moyo tunafahamu Jakaya Kikwete, lakini sisi wote tunafahamu nchi yetu ni kubwa sana. Kumtoa mgonjwa hapa kwenda mpaka Dar es Salaam kwanza ni gharama kubwa na wengi anaweza asifike. Kwa mfano takriban kwa mwezi tunakuwa na wagonjwa wapatao 20 ambao wangehitaji upasuaji wa moyo na tunawapa rufaa kwenda Dar es Salaam, lakini unaweza ukaelewa katika hali ya uchumi ni wachache sana wanaoweza kumudu kwenda na kumudu hizo gharama. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi ambao tumewekwa kwenye hospitali hii, kwa sababu sisi tunaamini hospitali hii ni ya sisi wote, sisi tupo kwa niaba ya wananchi wote, ili tuhakikishe kwamba kila mwananchi awe na uhakika wa kupata huduma za kibingwa na kibingwa bobezi pale zitakapohitajika kwake yeye, jamaa yake, ndugu yake na rafiki yake. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao umesemwa, mwingine anaweza kashangaa, mbona theater vyumba viwili tu na hiyo cath lab afu bilioni 1? Sasa sisi huduma zetu kwa hadhi yake na upasuaji tunaofanya hautumii zile vyumba vya upasuaji vya kawaida. Inakuwa kwa mfano mtu akipata maambukizi wakati upasuaji unaendelea kwenye moyo au kwenye ubongo, manake itakuwa shida kubwa. Kwa hiyo tunajenga kiwango cha juu cha kimataifa, na ili uruhusiwe lazima umiti hizo standards, na kwa hiyo ndio maana unakuta gharama yake inakuwa kubwa sana. Lakini tuliona tuanze kwa fedha za ndani, na tukasema kwa sababu tuna wadau na wazabuni ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu kwenye jengo lile la mama na mtoto tumechukua vifaa kwao. Tukasema tunapojenga hili tuwaombe tukae nao kikao, waendelee kutuletea zile vifaa vya ujenzi ili kazi iendelee, na sisi kadri tunavyopata pesa tunaendelea kulipa. Kwa hiyo baada ya kuitisha hicho kikao, ndipo mdau mmoja katika hao, kwanza wote walikubali, lakini mmoja akasema mimi hiyo kazi ya kusupply na kulipwa kadri mtakavyokuwa mnahitaji nitafanya, Lakini pia hii hospitali naiona ni ya kwangu kwa sababu imenihudumia mimi pamoja na familia yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka pia nitoe mchango wa kuchangia sehemu mojawapo ya mahitaji, na kwa hiyo nitachangia simenti, yani saruji, kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo ndipo tukaona Mheshimiwa Spika na mbunge wetu, tumekuona ukichangia sehemu nyingi na unafanya kazi kubwa na nzuri, lakini tukasema this time tukuombe sio uje kutoa, uje kupokea kutoka kwa mwananchi huyu ambaye anakuunga mkono katika jitihada hizi za kuchangia, kwa sababu wote tunafahamu serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini mahitaji ya sekta ya afya ni mengi sana na ni makubwa na ni gharama. Kwa hiyo serikali peke yake ni wazi haiwezi kufanya kila kitu na kikakamilika. Kwa hiyo wananchi tuna kila sababu ya kushiriki, na sisi tunaamini hospitali kama ambavyo wengi tunaenda kwenye nyumba za ibada na kutoa sadaka, hospitali ni sehemu mojawapo nzuri sana ambayo mtu anaweza kutoa sadaka na ikapokelewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Huku kuna watu wanakuja kutibiwa hawana fedha, wanatibiwa kwa msamaha na gharama zingine nyingi.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Dr. Dino Simon Mwaja anaeleza namna walivyounda kamati kutokana na umuhimu wa matibabu ya kibingwa ya moyo na kichwa.
Nilipewa jukumu hili na baada ya kuundwa kwa kamati ili kusimamia ujenzi wa majengo mawili. Moja ilikuwa ikiwa ni kujenga vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vitafanya kazi ya kupasua ubongo, lakini pia moyo, mishipa ya damu pamoja na kifua. Lakini pia itatumika, kutakuwa na ICU. Wagonjwa hawa baada ya kufanyiwa upasuaji huwa hawarudi wodini moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa na ICU ndani ya theater ambayo ni kitu kipya na kinatakiwa kwa mujibu wa taratibu za upasuaji wa moyo na kifua. Lakini pia tutakuwa na jengo jingine ambalo litakuwa ni inaitwa cath lab. Cath lab, hii ni jengo maalum kwa ajili ya kuzibua mishipa ya damu pale ambapo mgonjwa anapata shida ya damu inaganda na kuziba mshipa wa damu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha vitu kama kiharusi, lakini pia kiungo cha mwili kuweza kufa. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa majengo haya tutaweza kufanya upasuaji wa moyo, kifua, mishipa ya damu, lakini pia upasuaji wa ubongo. Mradi huu unategemewa kutumia takribani bilioni 1.2 mpaka kukamilika kwake. Na kwa hiyo tunapoanza mradi huu na msaada huu ambao tutaupokea kutoka kwa mdau, basi umekuja wakati maalum na utatupunguzia kwa kiasi kikubwa gharama ambayo tunaenda kuitumia. Atakachotoa ni kitu kikubwa na tunakithamini, na nichukue nafasi hii nimshukuru sana, lakini pia nitoe wito kwa wadau, watu binafsi, lakini taasisi mbalimbali kuona kwamba hii ni sehemu ya kutoa kwa jamii.